بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia Baitul Mustakbali, nyumba ya siku za usoni, nyumba ambayo kila mwanadamu atakwenda kuishi katika nyumba hiyo, awe ni mzee, awe ni kijana, awe ni makamo, awe ni mtoto, kila mtu lazima aende akaishi katika nyumba hiyo. Ikhwata iman, ndugu zangu katika iman, hal dhahabta yawman ila almaqabiri, je, ushawahi kwenda siku moja katika makaburi? Fi tashyi'i qaribin au ziyarati habibin, ukaenda kumsindikiza mtu wako wa karibu, ukaenda kumzika jamaa yako wa karibu, au ukaamua kwenda kumtembelea kipenzi chako, awe ni mwanao, awe ni mzazi wako, awe ni ndugu yako. Hal raaita alhufara dayiqata, je, uliwahi kuyaona yale mashimo ambayo kwamba ni madogo? Almutaqaribata, mashimo ambayo yamekaribiana. Hal tasawarta yawman annaka tudau fiha, je, ushawahi kuvuta picha siku moja kwamba utakwenda kuwekwa mahala pale, utakwenda kuhifadhiwa sehemu ile? Watatruka dunya wama fiha, na uiache dunia na viliomo ndani ya dunia. Mimi na wewe tushawahi siku moja tukakaa tukaweza kufikiria katika maisha yetu, ipo siku tutaondoka katika dunia hii na kuelekea katika sehemu ambayo ni ndogo, shimo ambalo kwamba ni dogo, mashimo ambayo kwamba yamekaribiana, na kuviacha vitu vyote ambavyo tumeweza kuvitafuta katika hii dunia. Dauni ukhbirukum bisaraha, naomba munipe nafasi niwaeleze kwa uwazi zaidi. Ma imanina, Pamoja na kuamini kwetu bi anna almauta haqqun, kwamba kifo ni kweli, wa annahu masiru kulli hayyin, na kwamba ni mashukio ya kila mtu ambaye aliyekuwa hai. Walakin min as-sa'bi, lakini miongoni mwa shida na tabu, an natakhayala hadha shuur, ni kwamba tunajiweka mbali na tunajiepusha na kufikiria jambo la kifo na kufikiria jambo la kuondoka katika hii dunia. Wa nahnu kad unzilna ila dhulmati alqubur, na wakati huo tumeteremshwa katika giza ambalo kwamba ni la makaburi. Fala ahla wala ashaba wala aqariba wala ahbaba, wakati huo tukiwa tumeteremshwa kwenye giza la kaburi, hakuna rafiki yako ambaye utakuwa pamoja naye, hakuna ndugu yako ambaye utakuwa pamoja naye, hakuna jamaa yako ambaye utakuwa pamoja naye, hakuna ndugu yako ambaye utakuwa pamoja naye katika kaburi hilo. Walau istasharna hadha almawqifa haqqa alyaqin, na lau kama wanadamu wengekaa na kufikiria na kutafakari ukweli wa kufikiria na kutafakari kwa uhakika huu wa kuondoka katika hii dunia, lasalatil maqabiru bidam'i alaini, yale makaburi tunayozika wenzetu yengejaa machozi ambayo yanatoka kwetu sisi Waislamu. Kana Uthman radhiyallahu anhu, alikuwa Uthman radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyu, idha waqafa ala qabrin, pindi anaposimama kwenye kaburi, baka, analia Uthman, hata yabulla lihiyatahu, mpaka ndevu zake Uthmani zinajaa machozi. Faqila lahu, anaambiwa Uthman, tudhkaru aljannatu wannaru fala tabki. Uthman, unatajiwa pepo na moto na wala haulii. Watabki min hadha, na unalia kwa sababu ya kuliona hili kaburi. Huyu ni Uthman ibn Affan ambaye bushira bil janna wa huwa ma zala hayyan fi hadhihi dunya, ambaye kabashiriwa pepo na bado yuko hai katika dunia, lakini anapotajiwa moto, anapotajiwa pepo ya Allah jalla fi ula, wala machozi hayamtoki. Lakini anapotajiwa kaburi Uthman, analia Uthman mpaka ndevu zake zinajaa machozi. Masahaba wanamuuliza, unatajiwa moto, unatajiwa pepo, wala haulii, lakini unatajiwa kaburi ya Uthman, machozi yako yanatoka mpaka ndevu zako zinajaa machozi. Faqala, akasema Uthman, inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye amesema, innal qabra, hakika ya kaburi, awwalu manazili al-akhirati, ndiyo nyumba ya kwanza ya akhira, ndiyo kituo cha kwanza cha akhira pindi anapoondoka mwanadamu katika dunia hii. Fa in naja minhu, pindi atakapookoka mwanadamu kutokamana na kaburi hilo, bimaana akaepukana na adhabu ya Allah jalla fi ula, akaepukana na mateso ya Allah jalla fi ula kwenye kaburi, fama ba'dahu aisaru minhu, kile kinachokuja baada ya kufufuliwa, baada ya kutoka kwenye kaburi, kitakuwa ni chepesi zaidi. Wa in lam yanju minhu, na ikiwa hakuokoka kutokamana na kaburi hilo, hakusalimika na adhabu ya Allah, hakusalimika na mateso ya Allah, fama ba'dahu ashaddu minhu, kile ambacho kitakuja baada ya hapo kitakuwa ni kibaya zaidi kwa maiti huyo. Rawahu Tirmidhi, maneno haya yamepokewa na At-Tirmidhi, utayapata kwa nambari 2308. Sheikh Albani ameyasahihisha fi Sahihi al-Jami, utayapata kwa nambari 1684. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, tantahi fi hadhihi al-hufra, yatamalizika katika hili shimo, kullu al-amani wal amali, matamanio yako yote na matarajio yako yote. Wakati umewekwa kwenye shimo la kaburi, yale ambayo uliyokuwa ukiyatamani kuyafanya katika dunia, Yamekoma hapo. Yale ambayo alikuwa ukiyatarajia katika dunia yamekomea hapo, ikiwa umewekwa kwenye kaburi. Watanqatiu fiha kullu almawaidu wal ashghal, na zitakatika ahadi zote na kazi zako zote ulizokuwa ukizifanya duniani. Zile ahadi ambazo umeahidi watu zimeishia hapo. Zile ahadi ambazo walizokuahidi watu zimeishia hapo. Zile kazi ambazo walikuwa ukizifanya zimeishia hapo baada ya kuwekwa kwenye kaburi. Faha huwa alyawma fi hayatin jadida, ukitahamaki leo uko katika maisha yaliyokuwa mapya. Fi sinina tawila, katika miaka ambayo ni mirefu utakuwa ndani ya kaburi kama lile. Salil ghaniya aina dhahaba ghinahu, muulize tajiri utajiri wake umekwenda wapi. Yule ambaye aliyekuwa akimiliki majumba, yule ambaye alikuwa akimiliki makampuni, yule ambaye alikuwa akimiliki biashara tofauti tofauti, muulizeni leo utajiri wake uko wapi? Isipokuwa yule tajiri ambaye wakati akiwa hai aliweza kuitumia mali yake katika kumridhisha Allah jalla fi'ula. Tajiri wa aina hii baada ya kufa kwake amali itakuwa bado zinaendelea, thawabu zinakuwa zinamfikia akiwa ndani ya kaburi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha mata al-insan, pindi anapokufa mwanadamu, inqata'a amaluhu illa min thalathin, hukatika amali zake zote isipokuwa mambo matatu. Sadakatin jariyatin, jambo la kwanza ni sadaka ambayo kwamba yenye kuendelea. Tajiri yule ikiwa mathalan aliweza kuchimba visima, aliweza kujenga nyumba za mayatima, aliweza kujenga misikiti, aliweza kujenga madaris, huyu baada ya kuondoka kwake duniani thawabu zitakuwa bado zinamfikia tajiri kama yule. Lakini ikiwa hakuyakumbuka wakati wa uhai wake, ina maana baada ya kufa kwake moja kwa moja utajiri wake itakuwa umeishia hapo. Utajiri wake itakuwa ni watu wengine ambao wanafurahia utajiri huo. Salil ghaniya aina dhahaba ghinah, muulize yule ambaye kwamba ni tajiri utajiri wake uko wapi. Wasalil faqira, na muulize yule ambaye ni fukara, yule ambaye ni maskini, hal intahatil ma'satu, je, baada ya kufa kwake matatizo na shida na tabu zilimuondokea? Wallahi hakuna fukara mkubwa mbele ya Allah kama yule ambaye kwamba ndani ya dunia alikuwa ni fakiri, ndani ya dunia alikuwa ni maskini, na baada ya kuondoka katika dunia mbele ya Allah anakwenda kuwa ni afqarun nas, ambaye ni fakiri zaidi katika watu. Kama ni fukara katika hii dunia, Allah amekunyima mali, Allah amekunyima uwezo, basi jitahidi kuyafanya matendo yaliyokuwa mazuri, jitahidi kufanya amali ambazo zitakwenda kukusaidia mbele ya Allah jalla fi'ula. Ukiwa umeondoka fukara duniani, wallahi unakwenda mbele ya Allah ukiwa wewe ni aghna nnas, wewe ukiwa ni tajiri. Kwa sababu gani? Kwa yale mazuri ambayo uliyoyafanya katika dunia hii. Wasalil maridha, muulize na mgonjwa naye, hal inqata'atil mu'anat, je, yale maumivu yake yamemalizika baada ya kuondoka kwake kwenye dunia? Wasalil mahzuna, muulize mtu naye pia vile vile mwenye huzuni, aina huznuhu, iko wapi huzuni yake? Alladhi a'yahu, ambayo iliyokuwa ikimtatiza na kumsumbua katika dunia. Qala shair, amesema mshairi mmoja, ataitu alqubura fanadaituha, niliajia makaburi nikanadi kwenye yale makaburi, nikawaita wale ambao wamezikwa kwenye makaburi yale. Aina almuadhamu walmuhtaqaru, yuko wapi yule ambaye alikuwa akijiona yeye ni bora na mkubwa katika ulimwengu huu? Yuko wapi yule ambaye alikuwa vile vile anadharauliwa, ananyanyaswa katika hii dunia? Wa aina almudhillu bisultani, na yuko wapi yule ambaye alikuwa akiwadhalilisha watu, akiwadharau watu kwa kupitia cheo chake na utawala wake?
Wa aina almuzaki idha maftakhara, yuko wapi yule ambaye alikuwa anajiona hana makosa, anajifakhiri mbele za watu? Mtu kama huyo. Tafanau jamian fama mukhbaru, wote wameondoka duniani, hakuna ambaye atatoa habari yoyote. Wamatu jamia wamata alkhabaru, na wamekufa wote na habari zao zimekufa katika hii dunia. Ikhwata aliman, ndugu zangu katika iman, dakhala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, aliingia Ali ibn Abi Talib, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, almaqabira, katika sehemu ambayo inazikwa watu waliokufa. Faqala lilmauta, Ali akasema kuwaambia wale ambao wamezikwa mahala pale, amma almanazilu fakad sukinat, ama zile nyumba ambazo mmeziacha kwenye dunia tayari watu wanaishi. Jenga nyumba yako nzuri, jenga jumba lako la kifahari, lakini baada ya kuondoka duniani, yule ambaye alikuwa humtaki aishi kwenye nyumba yako, zama za uhai wako alikuwa ukimfukuza hutaki kumuona, ndiye ambaye atakuja kuishi kwenye nyumba ile baada ya kuondoka kwako. Ali bin Abi Talib anawauliza watu waliolala pale, anawauliza watu waliozikwa mahala pale, akiwaambia maneno haya ambayo ni mazito. Maneno gani? Amma almanazilu faqad sukinat, ama zile nyumba mlizoziacha tayari zimekaliwa na watu. Wa amma alamwalu faqad qusimat, ama zile mali mlizoziacha pia watu wamezigawanya. Kila mmoja anachukua urathi wake, kila mmoja anachukua chake. Yule anayekudai anapewa fungu lake, yule ambaye kwamba uliyempokonya akaja akaleta malalamiko anapewa fungu lake. Mali umeiacha inagawanywa mali ile. Wa amma alazwaju faqad nukihat, ama wale wake ambao mlowaacha katika dunia wakiwa ni wajane, wamemaliza idda tayari na wamekwisha olewa. Yule mke wako ambaye unayemuona kipenzi, yule mke wako ambaye unayemuona hutaki kuambiwa jambo anapokosea, wallahi utakuja utamuacha. Na baada ya kumuacha, kuna mtu ambaye atakuja baada ya kumaliza idda yake, ndiye atakuja kumuoa mwanamke kama yule. Fahadha khabaru ma indana. Ali bin Abi Talib anawaambia wale watu waliozikwa mahala pale, hizi ndizo habari ambazo tupo nazo katika dunia sisi ambao tupo hai. Fama khabaru ma indakum, muna habari gani ninyi ambao mmezikwa sehemu kama hiyo? Ali bin Abi Talib, hii ni challenge ambayo anaitoa kwa watu ambao waliozikwa. Thumma qala, kisha Ali akasema akijijibu mwenyewe. Kwa sababu gani? Wale ambao wamezikwa mahala pale hawana uwezo wa kumjibu Ali bin Abi Talib. Thumma qala, kisha akasema Ali, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo kwenye mkono wake, ipo kwenye milki yake, ambaye ni Allah jalla fi ula, lau udhina lahum fil kalami, lau watu hawa waliolala hapa wengepewa ruhusa na Allah kuzungumza na kunijibu, la akhbaru, hakika wengetoa habari. Habari gani? Anna khaira zadi taqwa, hakika ya chakula kilichokuwa bora ni ucha Mungu. Haya ndiyo maneno ambayo wengejibu wale ambao wapo kwenye makaburi, lakini ni kwa sababu hatusikii yale wanayoyasema, ni kwa sababu hawasikii yale ambayo tunayoyazungumza, au ni kwa sababu hawasemi kwa yale wanayoyapitia tukayasikia. Ndiyo leo wanadamu tunafanya mambo ambayo tunayoyataka sisi kwenye dunia. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام Ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, tadhakkar tilka al-lailata al-ula allati tabituha fi qabrik, ebu ukumbuke usiku wako wa kwanza ambao utalazwa kwenye lile kaburi lako. Kumbuka, tafakari ule usiku wako wa kwanza ambao unalazwa kwenye lile kaburi. Walaisa tahtaka sariruka alwatiu, na hakuna chini yako kitanda ambacho unaweza kulalia. Kumbuka siku hiyo ambayo ni nzito. Baidan an baitika wa zawjatik, uko mbali na nyumba yako na mke wako. Wahidan, uko peke yako. Laisa ma auladika wa suhbatik, hauko pamoja na watoto wako, hauko pamoja na mke wako, hauko pamoja na marafiki zako. Faraka rajulun lailata marqadahu, usiku huo mtu ametengana na sehemu yake ya kulala. Falam yastati'i nauma, wakati huo mwanadamu hawezi kulala. Ebu kaa utafakari ile siku ya kwanza unabebwa, unapelekwa kuwekwa sehemu ambayo ni shimo, sehemu ambayo utakuwa peke yako, hakuna ndugu yako, hakuna rafiki yako, hakuna jamaa yako, hakuna mwanao, wala hakuna mke wako. Sehemu ile umekwenda kuwekwa uko peke yako maskini. Fafi tilka laila, katika usiku huo, sanalamu annana kunna fi ghaflatin wa ghurur, ndiyo tutajua sisi wanadamu tulikuwa tumeghafilika, tumejisahau, tumedanganyika na hii dunia. Wasanandamu wanaqul, wakati huo tunajuta na kusema maneno gani itakuwa tunayasema wakati huo? Laitani kuntu muhafidhan ala salati alfajri, laiti mimi mwanadamu ningekuwa na hifadhi na swali kwa wakati unaotakiwa katika sala ya alfajiri. Unaanza kujuta kwa kuzipoteza zile ibada ambazo ni za swala. Laitani lisani kana ratban bidhikri, laiti ulimi wangu ungalikuwa majimaji kwa kumtaja Allah jalla fi ula. Laita li sadaqatun fil alani wasirri, laiti ningetoa sadaka mimi wakati wa siri na wakati wa dhahiri. Laita li rakaatun tanfauni alyawma fil qabri, laiti leo ningekuwa nina rakaa nyingi ambazo nimeziswali ambazo zitanifaa leo kwenye kaburi. Walakin haihata haihata, lakini hilo jambo haliwezekani, haliwezekani. Mara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alipita mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, biqabrin, kwenye kaburi. Faqala, mtume akasema, man sahibu hadha alqabri, ni nani ambaye amezikwa kwenye kaburi hili? Huyu ni mtume sallallahu alayhi wasallam, anawauliza masahaba zake wakati wamepita kwenye kaburi fulani, anawauliza masahaba, man sahibu hadha alqabri, ni nani ambaye amezikwa kwenye kaburi hili? Faqalu, wakasema masahaba, fulanun, huyu ni mtu fulani ambaye amezikwa mahala hapa. Faqala, mtume akasema, rakaatani, rakaa mbili, ahabu ila hadha, zinapendeza zaidi kwa huyu ambaye amezikwa mahala hapa, min baqiyati dunyakum, kuliko vile ambavyo vimebaki kwenye dunia yenu. Allahu akbar. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah jalla fi ulah alimpa uwezo wa kusikia yale ambayo yanafanyika ndani ya kaburi. Akawauliza masahaba zake, huyu ambaye yuko hapa ni nani? Masahaba ikawa wanamjua, wakamwambia huyu ni fulani, kwa yale anayoyapitia pale ndani. Mtume akasema, huyu mtu ambaye yuko hapa, rakaa zake mbili ambazo engeziswali katika dunia ni bora kuliko vile ambavyo viko katika dunia, kwa sababu anahitajia thawabu za aina ya juu. Lakini leo maal asafi shadid, Kila mmoja anakimbia dunia, kila mmoja anaikimbilia dunia, kila mmoja anataka kuwa mtu fulani katika dunia. Leo ukiangalia alfajiri ya Mungu, watu wanakimbilia katika kwenda kutafuta riziki. Mtu akumbuki salati alfajr, hayya ala salah, as-salatu khairun minan naum, wala hakumbuki. Yeye kila akikaa mawazo yake, fikra zake, kaifa akunu ghaniya, vipi nitakuwa tajiri. Kila mmoja anakaa akifikiria, vipi nitakuwa na gari zuri, vipi nitakuwa na nyumba nzuri, vipi nitakuwa na maisha mazuri. Anajaribu kuyatengeneza maisha yake ya duniani, lakini hakuna hata siku moja anakaa na kujiambia na kujiuliza, vipi nitakuwa na nyumba nzuri kesho yaumul qiyama, vipi nitakuwa na vitu vizuri siku ya kiyama. Hakai mtu akajiuliza vitu kama hivyo. Leo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha ni jinsi gani huyu maiti anavyohitajia thawabu za hali ya juu. Rakaa mbili kwake ni bora jinsi anavyohitajia thawabu kuliko hata vitu ambavyo viko kwenye dunia hii. Rawahu Tabarani, hadithi imepokewa na At-Tabarani, utaipata kwa nambari 920. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 391. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, annana kad inshaghalna bidari al-kharabi, sisi tumeshughulika na nyumba ambayo itaondoka. Sisi twajishughulisha na nyumba ambayo itasambaratika, nyumba ambayo ni dunia. Wanasina al-istidada liyaumi al-hisabi, na tumesahau kujiandaa na siku ambayo kwamba ni ya hisabu. Tumesahau kujiandaa na siku ambayo ni ya hisabu. Hinaha sayasrikhu sarikhu, wakati huo atapiga kelele mwenye kupiga kelele. Kelele gani atazisema? Rabbi rjiuni, Mola wangu mlezi nirudisheni. Kwa nini anasema hivyo? La'alli a'malu saliha fima tarakt, huenda nikaenda kuyafanya mema katika yale niliyoyaacha. Rabbi nirudishe katika dunia. Sasa huwezi kuyajua, lakini wakati ule unatolewa roho yako, wallahi unaomba muda mfupi, unaomba wakati mchache, angalau uje kwenye dunia umwabudu Allah jalla fi'ula. Fayatihi aljawabu fauran, litamjia wakati huo jawabu kwa haraka, anayeomba kurudishwa kwenye dunia ayafanye mema. Kalla, haliwezekani hilo. Innaha kalimatun huwa qailuha, hilo ni neno ambalo wenzako walitangulia kulisema. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na wakati huo kuna maisha ya kaburi ambayo yanamsubiri, atakaa ndani ya kaburi mpaka ile siku ambayo watu watafufuliwa. Hiyo ni Suratul Mu'minun kuanzia aya nambari 99 mpaka aya nambari 100. Wa anil Bara ibn Azib radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Al-Bara mtoto wa Azib, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, qala, amesema bainama nahnu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, pindi tulipokuwa na mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, idh abasara bi jamaati qaumin, akitahamaki aliona grupu la watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Al-Bara anahadithia, anasema wakati tukiwa na mtume, tukiwa tunatembea na mtume, mara alishtukizia kuona grupu na kundi la watu limekusanyika. Faqala, mtume akasema, ala majtamaa haula, wamekusanyika kwa ajili ya nini watu hawa? Anawauliza masahaba zake. Qila, mtume akajibiwa, ala qabrin yahfirunahu, wale wamekusanyika kwenye kaburi ambalo wanalichimba. Qala Albara akasema, fafazia Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akashtuka mtume sallallahu alayhi wasallam, fabadara baina yaday ashabihi musri'a, akakimbia mbele ya masahaba zake kwa haraka kwenda kuangalia pale watu wanafanya kitu gani. Hata ntaha ila alqabri, mpaka mtume akaishilia kwenye lile kaburi. Fajatha alaihi, akapiga magoti kwenye lile kaburi ubavuni mwake. Qala Albara anasema, Fastakbaltuhu min baini yadayhi liandhura ma yasna'u, nikajaribu kutoka mbele ya mtume nimuangalie mtume anafanya nini kwenye lile kaburi. Huyu ni mtume sallallahu alayhi wasallam. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, amesamehewa dhambi zilizotangulia na dhambi ambazo ziko nyuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekimbilia lile kaburi na kwenda kupiga magoti kwenye lile kaburi. Sahaba Albara anasema nikajaribu kutoka mbele ya mtume nimuangalie mtume anafanya nini kwenye lile kaburi. Fabaka, mtume ikawa analia, hata balla thara min dumuihi, mpaka ule mchanga alopiga magoti pale ukajaa machozi ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma aqbala alaina, kisha mtume akatugeukia sisi, akatuelekea sisi. Faqala, mtume akasema, ikhwani, ndugu zangu, limithli hadha faaiddu, mfano wa hili kaburi jiandaeni nalo. Anawaambia masahaba ridwanullahi alaihim, hili kaburi ambalo mnaloliona leo hapa, jiandaeni nalo kaburi kama hili. Je, mimi na wewe tushakaa siku moja tukaweza kuuliza nafsi zetu lile kaburi ambalo linatisha, Baitul Wahda, nyumba ambayo ni ya upweke, Baitul Dhalam, nyumba ambayo ni ya giza, nyumba ambayo kwamba utakuwa peke yako. Yule mke wako ambaye mnadai mnapendana, wakati ule umekufa, hatakuwa tayari kuzikwa pamoja na wewe. Yule mwanao ambaye anadai anakupenda, ile siku hayuko tayari kuzikwa pamoja na yeye. Yule rafiki yako ambaye leo anakwambia maneno ambayo ya kwenda kinyume na Allah jalla fi'ula, ukaweza kumtii, ukaweza kumsikiliza katika mambo ya kumwasi Allah, wakati ule unazikwa kwenye lile kaburi, hayuko tayari kwenda kuzikwa pamoja na wewe kwenye kaburi lile. Kiufupi, yule ambaye anayekupenda na kukujali, wakati ule ikiwa umekufa, hayuko tayari wewe ucheleweshwe. Yeye ndio yuko mstari wa mbele, huyu leo asilale, huyu anatakiwa apelekwe ende akazikwe. Nani ambaye yuko pamoja na wewe? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, limithli hadha, kwa mfano wa kaburi hili, faaiddu, jiandaeni. Kila mmoja anatakiwa ajiandae na hii safari ya kuondoka kwenye dunia. Kifo chako kipo karibu zaidi kuliko maisha yako ya dunia. Na lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala engeweka kifo kiwe wazi, maana yake ujijue siku gani unakufa, mwaka gani unakufa, wapi utakufa, saa ngapi utakufa. Wallahi watu wengekufa kabla ya siku yenyewe. Lakini Allah ameweka mauti ni siri. Hapo ulipo unatembea na kifo, wakati wowote kifo kinaweza kukuchukua. Kama hujui siku yako ya kuondoka duniani, kwa nini unashindwa kujiandaa na kaburi kama lile ambalo linatisha? Leo angalia mfano, mwanadamu anapokuwa anataka kusafiri, safari ya aina yoyote ile, lazima awe na maandalizi juu ya safari yake. Yawezekana ikawa safari ni baada ya wiki moja, lakini mwanadamu yule anapanga vitu vyake pole pole. Lengo lake ni nini? Nitakapopanga kwa haraka, huenda kuna vitu muhimu nitavisahau. Sasa leo anaanza kupanga safari yake, kaweka hichi, kaweka kile, anakaa akikumbuka, anachukua hiki, anaweka hiki, mpaka siku ya safari imefika, anajiridhisha, anakagua tena. Je, kuna kitu nimekisahau? Je, kuna kitu nimekibakisha? Je, kuna kitu nakihitaji? Hii ni safari yako tu ya mambo ya kidunia. Vipi safari yako ya kwenda akhera? Umejiandaa vipi na akhera yako wewe? Umejiandaa vipi na lile kaburi ambalo linatisha? Ndio maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, limithli hadha, kwa mfano wa kaburi hili, faaiddu, jiandaeni masahaba zangu, jiandaeni umma wangu. Rawahu Tabarani, hadithi imepokewa na At-Tabarani.
Mujalladi wake wa 3 au kitabu nambari 3 ukurasa 92. Sheikh Albani kasahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata hadithi hii kwa nambari 2659. Wapenzi katika imani, naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, kuna haja ya kujiandaa na safari nzito ya kuondoka kwenye hii dunia. Tusiwe kama yule mtu ambaye wakati anakufa analalamika akisema safari baidun wazadi lan yuballighani, safari yangu ni ya mbali na nipo na chakula ambacho hakinitoshelezi kwenye safari yangu. Tusiwe mtu kama huyu ambaye ana safari anaondoka, lakini anaangalia chakula alichokuwa nacho, je, chanifikisha kule mahala ninapokwenda? Safari baidun wazadi lan yuballighani wa quwwati dha'ufat wal mautu yatlubuni, na nguvu zangu zimedhoofika, nimekuwa dhaifu na mauti ndiyo haya yananitafuta sasa. Tusiwe mtu kama huyu, tusiwe mtu kama huyu. Unatakiwa uandae amali ambayo kwamba wakati ule mimi na wewe twaondoka kwenye dunia, watu wanalia ulimwenguni kwa kumkosa mtu wao, kwa kumkosa kipenzi chao. Wewe unatabasamu, malaika wanakung'ang'ania, huru la ain, kila mmoja anakuhitaji. Lakini leo wallah, kwa mambo ambayo tunayoyafanya machafu, kwa mambo mabaya tunayoyafanya leo, hakuna mtu ambaye anatamani kufa hata mmoja. Na kwa bahati mbaya tu umwambie leo, ndugu yangu, ukitoka hapa kifo kinakusubiria nyumbani, ngumi zitapigwa, wewe hunitakii kheri, wewe si mzuri kwangu. Kwa nini unashtuka? Kwa nini unababaika? Ni kwa sababu hujajiandaa na safari nzito ya kuondoka kwenye dunia. Kwa hiyo nasaha yangu ambayo naitoa ndugu zangu katika imani, tuachane na mambo ambayo yatakwenda kutufanya tujute mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.